Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na bodi ya ligi imeweza kutoa taarifa kwa umma inayosema kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi ya bodi ya ligi kuu Tanzania TPLB katika kikao chake cha Januari 27, 2022 ilipitia mwenendo na matukio mbalimbali ya ligi na kufanya maamuzi mbalimbali, ambapo klabu ya Young Africans imetozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la mashabiki wake wanaotumiwa kama walinzi wa timu maarufu kama makomando kumzuia mratibu wa mchezo kati ya Coastal Union na Young Africans Abdul Mgunde kuingia uwanjani kwa ajili ya kusimamia zoezi la uwekaji wa mabango ya wadhamini. Na kiongozi wa Dar es Salaam Young Africans Hersi Said amepewa onyo kali kwa kosa la kuingia eneo la kuchezea yaani pichi mara baada ya mchezo huo kumalizika. Kocha wa Simba Sports Club naye ametozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la kukataa kufanya mahojiano na wanahabari mara baada ya mchezo kati ya Mbeya City na Simba Sports Club uliomalizika kwa Simba kupoteza kwa goli 1-0 kumalizika. Na Simba Sports Club imeweza kupewa onyo kwa kosa la kuchelewa kufika uwanjani kwa ajili ya mchezo wao kati ya Mtibwa Sugar na Simba Sports Club uliomalizika kwa suluhu huko mkoani Morogoro katika uwanja wa Manungu. Simba iliwasili kwenye uwanja wa Manungu Complex saa 8 na dakika 52 mchana badala ya saa 8 na nusu mchana. Pia kocha wa Simba Sports Club Pablo Franco amefungiwa michezo mitatu na kutozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la kupiga teke chombo maalum cha kuhifadhia barafu au vinywaji vya baridi wakati wa mchezo tajwa hapo juu ukiendelea. Hii ni mara ya pili kwa kocha Pablo kufanya tukio la namna hii, ambapo mara ya kwanza alipewa onyo baada ya kupiga teke kiti katika mchezo wa timu yake dhidi ya KMC uliofanyika kwenye uwanja wa Ali Hassan Mwinyi mkoani Tabora. Adhabu hii ni kwa uzingativu wa kanuni ya 45 kifungu cha 2.2 ya ligi kuu kuhusu udhibiti wa makocha. Kocha wa Simba Pablo Franco ametozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la kukataa kufanya mahojiano na wanahabari mara baada ya mchezo tajwa ambao ulikuwa ni kati ya Simba Sports Club na Mtibwa Sugar. Na maamuzi mengine kutoka katika mechi namba 103 ambapo Polisi Tanzania waliweza kukubali kipigo cha goli 1-0 kutoka kwa Dar es Salaam Young Africans, ambapo mchezaji wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans Juma Shabani amefungiwa michezo mitatu na kutozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la kumpiga kiwiko mchezaji wa Polisi Tanzania. Mwamuzi wa kati Hans Mabena kutoka Tanga ameondolewa kwenye ratiba ya waamuzi kwa mizunguko mitatu kwa kosa la kushindwa kutafsiri vema sheria za mpira wa miguu kwenye tukio la mchezaji wa Yanga Juma Shabani kuchezewa rafu kabla hajalipiza kwa kupiga kiwiko. Mwamuzi msaidizi mmoja Pasco Joseph kutoka Shinyanga na mwamuzi wa akiba Jackson Samuel wa Arusha wameondolewa kwenye ratiba ya waamuzi kwa mizunguko mitano kwa kosa la kushindwa kumsaidia mwamuzi wa kati Hans Mabena katika kutafsiri vyema sheria za mpira wa miguu kwenye tukio la mchezaji wa Yanga Juma Shabani kuchezewa rafu kabla hajalipiza kwa kumpiga kiwiko. Na maamuzi mengine ni kutoka katika mechi namba 69 iliyohusisha Simba Sports Club na Kagera Sugar, mchezo uliomalizika kwa Simba Sports Club kupoteza kwa goli 1-0. Kocha wa Simba Sports Club Pablo Franco ametozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la kukataa kufanya mahojiano na wanahabari mara baada ya mchezo huo kumalizika. Adhabu hii imetolewa kwa mujibu wa kanuni ya 45 kifungu cha pili sehemu ya 13 ya ligi kuu kuhusu udhibiti wa makocha. Nayo klabu ya Kagera Sugar imetozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la washabiki wake kuingia katika eneo la kuchezea yaani pichi mara baada ya mchezo huo kumalizika, huku wadhamini wa ligi kuu wenye haki ya matangazo ya runinga Azam TV wakiendelea na mahojiano na kocha. Adhabu hii imetolewa kwa mujibu wa kanuni ya 47 kifungu cha kwanza ya ligi kuu kuhusu udhibiti wa klabu. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.